Oya, leo sijaamini ujue. Eh? Yaani shirikisho imekuwaje? Walipokeaje majina ya wachezaji alafu leo ndo wanajua wamepelewa wako nane?
Kaka, ni Kitayose.
Kitayose.
Elewa jina Kitayose.
Hata kama ni Kitayose, mbona zile timu zingine ziko zinapewa taarifa? Tuliona Yanga, Simba, Azam wakaambiwa wapeleke majina. Mbona Kitayose haijaambiwa mpaka inaingia uwanjani na wachezaji nane?
Kaka, Simba ni ya wapi?
Ya da.
Yanga, Azam, Kitayose.
Da. Da. Tabora.
Elewa, hii ni Kitayose.
Kwa hiyo kumbe mkoa umewaponza.
Kaka, hii ni ya wapi?
Tabora.
Hizo zingine?
Da.
Elewa, hii ni Kitayose.
Sawa, swali langu la mwisho linaniumiza mimi.
Sawa.
Wanasema kwamba timu lazima iingize wachezaji nane, pungufu ya hapo haitacheza, si ndio?
Ndio.
Na ile nyingine napewa magoli matatu na pointi 3, si ndio? Mfano sasa Kitayose wangecheza wakashinda 4-0 na Kitayose hao, alafu mechi wakapungua, wakaahirisha mechi. Nani angepewa ushindi?
Azam.
Azam amefungwa.
Kaka, hiyo ni Kitayose na hii ni Azam, elewa.
Kwa hiyo Azam angepewa point 3
Mbele ya Kitayose.
Mwenye magoli 4.
Kitayose.
Se.
Kuna tatizo kwani?
Hapana, mimi nachojiuliza ni kwa nini shirikisho timu inaanza kucheza mpaka ligi inaanza sasa hivi ndo wanajua kwa pungufu.
Timu gani?
Kitayose.
Hiyo ni Kitayose kaka. Simba si waliambiwa? Yanga si waliambiwa? Azam si waliambiwa? Hii ni Kitayose ya wapi?
Tabora.
Ishi nayo hiyo kaka.
Nimekushtua vibaya wewe.